Katika maisha kila mtu ana nafasi yake na kila mmoja anaweza akafanya kitu kwa namna moja ama nyingine ambacho kinaweza kikakufurahisha ama pia kikakuhuzunisha. Maamuzi ya mtu katika maisha yake huwa anayo mwenyewe, wengine ni kushauriana, lakini pia ni kuongezeana pale ambapo aidha mtu amekwama, amekosea na mambo kama hayo. Moja kati ya vitu vya msingi sana ambavyo tunatakiwa kuvizingatia ni kutodharauliana na kutompa mwingine kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine hajastahili. Ikumbukwe tu kwamba moja kati ya kitu kikubwa ambacho Mheshimiwa DC wa Instagram Mwijaku amebarikiwa na amejaaliwa ni mfumo wa maisha ambao anauishi. Yeye pamoja na Baba Levo ni watu ambao wamechagua kuishi kwa kutumia midomo yao, lakini anapopata nafasi ya kuandika Bwana Mwijaku huwa anaandika mema sana. Jana ameshare picha ambayo jana alikuwa moja kati ya watu ambao walialikwa katika uzinduzi wa Ikulu mpya Dodoma nchini Tanzania, na yeye alipiga picha pamoja na kumuonyesha yeye, Ommy Dimpoz, rais wa klabu ya Young Africans Haji Sunday Manara pamoja na bosi wa Konde Music Worldwide, Jembe ni Jembe. Katika picha hiyo aligusia kuhusu swala la kuachwa na kutowaza mtu ukiachwa. Watu wengi waliufananisha ujumbe huo kwamba unaweza kuwa unamhusu Haji Manara moja kwa moja, lakini no. Aliandika hivi: aliyebadili dini kwa ajili ya mwanamke ameachwa. Aliyekopa pesa kwa ajili ya kumfurahisha mwanamke ameachwa siku ya marejesho. Aliyemsomesha mwanamke chuo kikuu ameachwa baada ya graduation. Usifanye maamuzi kwa kutumia hisia. Tumia siku nyingi kufanya utafiti, lakini pia na siku moja kufanya maamuzi. Kazi ya kichwa ni kufikiria ili uweze kuzitawala hisia. Get so rich that she came back and say, baby, do you remember me? Akimaanisha kwamba inatakiwa uwe tajiri ili siku moja arudi tena kwako na kukuuliza, vipi mpenzi, unanikumbuka? So ni moja kati ya ujumbe ambao of course ni very inspirational, lakini pia ni very motivational kwamba wale wanaoondoka katika maisha yetu wakati mwingine hatutakiwi kuwalilia sana, ila wanatakiwa wahakikishe siku moja wanarudi kwetu na kuwa miongoni mwa watu ambao tunawauliza ama tunajifanya tayari tumeshawasahau na maisha mengine yakiendelea. Hii ni Hatua TV. Ni maoni yako, acha comment hapo, lakini pia usisahau kusubscribe. Hatua TV with you everywhere.